Angalia Dama Mobile Spares, hata wewe siwezi muongelelea. Hata siwezi muongelelea. Zile pesa huyo dem anaingizanga. That is someone I look up to in business. People are so tied to ama ni exposure. You talk to someone like Sarah Kabu. Guys, anaitwa Sarah, oh, Sarah Mtalii. Ama ni lack of exposure. Juu mimi sielewi vile. Anyway. No, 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 I have not told anyone at employment. Kwa sababu sasa nikikwambia uende uanzishe biashara, weke hardware. Uende uweke hardware Nyamakima ama shop ya electronics Luthuli Street. You need. Unatusi mtu anaweza kulipa mshahara yako na siku moja na biashara yake. Hey, you're mad. Very mad. Very. Utabaki kukua accountant wake. Wacha nikwambie tu kweli. Utabaki. That is why they say C students, they're the ones, A students work for C students. Do you know why C students are willing to go out here and do everything to make their ends meet? They're not ashamed. But an A student anataka kukaa kwa ofisi, arotate kwa kiti. Mshahara ingia, analipwa 60, analipwa 70, analipwa sijui hata wengine ni 40. Do you know how much money is in business? Biashara 40K na unalipa rent na unalipa wafanyikazi ama 60K, itafanya nini kwa hiyo biashara hiyo do? That is why they say A students work for C students. C students are very street smart, very street smart, very. And C students, they are very clever. Once their businesses have become too big, they get accountants and they go for the best accountants. Wanaona wanatafuta accountants wazuri juu mimi siwezi kubali. Nobody is going to accept their finances to be messed. So they go for these A students. Anasha record. That is okay, but the information, at least you have the information. Nimesema ukweli. Kama nadanganya simseme basi. You become a millionaire very fast if you are in business over being employed. Is it true or wrong? Is it true or false? Am I lying? Mimi hakuna mtu naingililia, nawaambia ukweli. You become a millionaire very fast when you venture into business over getting employed. Because look at it in this way, there's a very huge turnover in business. So unazoea do. When you are salaried, let's say unaingiza ka 80K, 100K, of which in Kenya there's a very small percentage of people who make more than 100K per month. Hata ulipwa 100, guys, 100 pia usidhani ni pesa mob. Mtu analipwa 100, probably rent analipa 30K, anabaki na 70. Sawa? Toa expenses zako, shopping 20K, umebaki na 50K. 50K probably you have a nanny, you have a house help, you have toa, utabaki na ka 20K yenye unaweza save pekee. Na sasa 20K, look, come into business. Ndo sasa utajua ukiwa na 100K unakwanga umeshikilia roho, umetense. Because you know very well that money will not be able to do a lot for you. Pay employees, get stock. Till kazi ya you. Unalipa wafanyikazi, unalipa gava, unalipa taxes, unalipa license, unalipa sijui inaitwa nini? Maintenance saa zingine unalipa. Unakwanga umeshikilia roho kwa biashara ukiona hiyo ndo umebaki. At you're lying about A students being unmotivated and settling for mna jam juu ni A student na mimi ni A student. I'm not attacking anyone. Mbona mnafikiria na wa-attack na mimi ni mmoja wao? I am an A student. I wouldn't be attacking A students and I am one of them. Mbona mnakasirika? I'm not attacking you because ati niko mimi mwenyewe ni an A student, only that nili realize business has more money, so I ventured into business. As an A student, my first business was academic writing, which I do up to now. Mi hufanya academic writing because iko na do. I'm not gonna lie to you, 60K kwa academic writing nilikuwa natengeneza na how many days? I'm not gonna lie. Na hiyo ndo pesa niliingia ati first salary naingia kulipwa kama accountant ati napatiwa 60K.
Then I realized writing inanipatia more than 100K. So why would I not quit? Then I quit to focus on writing. And writing was giving me a lot of money. I am just saying, in most cases, as students, they are not street smart. Wanakwanga tied to books. Wanakwanga tied to, I want to become a CEO of Centum Investments. I want to become a CEO of Britam Insurance. I want to become the CEO of a cooperative bank. You know, they are tied to kufikiria. That is what ties them. I'm just saying that. I'm not attacking you guys. They are mostly tied to being in an office, being the brains of Centum Investments, being the brains of, you are the big, big companies, working in KRA, Kenya Pipeline Authority. They want these jobs, but these jobs do not pay well. The starting jobs of people in KRA, kusema tu kweli, I have many people there wenye ni wa familia. Haikuangi above six, haikuangi above, it's not a six figure in most cases. Six figure ni ya watu wako na connections mingi. Unaona kama KRA, starting salary ya watu wa KRA, na siwadanganyi. For me, my cousins are there. I'm not even giving false information. Most of my family members, my brothers, my cousins, they are there. Starting salary zilikuwa 70K. Na 70K ni pesa mzuri kwao. Na kuingia hapo lazima connection. Yani zile pesa zili connection, my friend. Bila connection hata hiyo ya 70K upati. Ni nani utaenda upewe pesa, upatiwe six figure kwa kampuni na ujulikani na una experience, umetoka campus? You'll start with uko ma 50, ma 40, ma 30. By the time you get to 100, umefanya kwa hiyo kampuni miaka 10 na. Are we together? Whereas kuna kamtu hapa Kenya kalijua masomo linikataa, akaamua, you know what, mimi kuanzia campus naanza kuuza mitumba. Akaanza kuuza mitumba, akapata doa, akaenda Gikomba akaanza kuuza bales. Mtu wa mtumba akiuza bales 10, guys, akiuza bales 10 peke yake akosi 100K kwa mfuko. Mtu wa mtumba akiuza tu bales 100, bales 10, ka 100K ishaingia. Mtu ako Gikomba, bales 10, bales 10 ni bales za siku moja. Hiyo ni pesa ameingiza na siku moja. I'm not even kidding you. Mbona mnafikiria Gikomba watu huchomeana? But nimeongelelea bales, si zile za moja moja. Bales, bales. Wale watu wako na warehouse Gikomba kwa bales. You know, that is the amount of, they make more than that what I have said. Unaelewa? Sijasema moja moja mtumba, bales. Kama unajua Gikomba kuna mahali kuna warehouses. Kuna watu wana own hizo warehouses. Nasikianga mpaka zingine ni za politicians. Why do you think wanachomeananga hizo warehouses? There's a lot of millions zimelala hapo. Unaona Eastleigh? Macartels wamejaa. Unaona Luthuli Street? Unajua hadi kuna mapolisi wako hapo juu. Unaona container moja ikikuja hivi. Do you know how many millions are there in that container? Do you know why Wasomali ndo wamejenga kuna most restaurants in Nairobi? Do you know why they are overtaking the Kenyan economy? Wasomali wanakuanga employed na nani? Why do you think Wasomali wana overtake the Kenyan economy na growth, na investments? Why do you think so? Who has employed those Wasomalis? They are in business. Can you just open your eyes and see? Not unless aki people are just too, nitasemaje? Not unless mmefungwa tu, yani you're just too, how do I put this? Not unless watu wamejifungia, yani hutaki kuona. You see? Unadhani mtu ako na stall ya electronics Luthuli Street anauza Samsung? Luthuli Street ukienda kuna TV hadi ya 400K na si moja. Unadhani hiyo stall yake ni how many millions? We, wacheni hizo bana. Wacheni hizo. I'm not discouraging anyone from getting employment. But ukiona hakuna kazi, wacha kukua tied hapo. Amka. Anza hata kama uko na 10K. I'm not saying don't get employed because sasa nikikwambia uende uanzishe biashara na una pesa, unatoa wapi? That is why I started by saying most people are still in employment because they want to save capital to go and start their own businesses and be self-employed. I'm not telling anyone wachana na employment. Employment ndio itakupatia capital. For some of us, we were lucky enough because I was already doing something that gave me money. Otherwise, trust you, misingi achana na kazi yangu kama ingekuwa sina do.
For me it was easier because I already had something I was doing to give me money. Mnasikia? Usiache kazi yako kwa sababu I will tell you for sure, if you get paid 100K, ng'ang'ana per month hata uweke 30K kwa account, kwa sababu 100K sio pesa mingi. Na ukishalipa rent, uende kwa upkeep, ufanye kila kitu,